Shukran sana Angela kwa kutukutanisha na Lydia Charles Moyo. Lydia, miongoni mwa mengi ambayo ameyazungumza ya msingi na ya kuzingatiwa, anatuambia kwamba tupo katika zama ambazo zinakatisha tamaa, lakini pamoja na hayo wapo ambao wanachomoza na kufikia ndoto. Nadhani hao ndo tunaweza tukajifunza kwao, na wale ambao wameshindwa kufikia ndoto zao ama wamekatishwa tamaa na vitu kama hivyo, bado wanao wa kuangalia na kuona namna ya kufanya. Heko kwako Lydia. Karibu sana, hii ni Hello Weekend, tunaendelea hapa. Sasa ni muda wa kujadili kinagaubaga, kipi ni kipi na tunasaidizanaje, na kwa kuangalia mada tulionayo, jinsi ya kuanza taratibu kuelekea kuishi ndoto yako. Sara Ngonyani tupo naye hapa. Betty, umemsikia Lydia?
Tumemsikia na bila shaka pia Sara naye atatupitisha kwa summary kidogo kwa kile ambacho Lydia
Ndio.
Lydia.
amekipitia katika safari yake yote mpaka kufikia hivi sasa. Kwa kusummarize tu, wewe kama mtaalamu wetu utupe
Hapa sasa sio kama mwananchi, kisha tutaenda in detail. Kama mama, kama mwanajamii, Mtanzania.
Kama mama, kama mwanajamii. Eh?
Yes. Ndio.
Sawa sawa. Asante sana Betty, asante David.
David.
Karibu.
Kwanza na mimi niongeze hongera kwa Lydia.
Ndio. Ndio.
Yaani Lydia ni kioo.
Kabisa.
Ni kioo cha vijana au niseme kioo cha Gen Z. Maana tukisema vijana kuna millennial nao wanaingia humo, lakini nikimwangalia Lydia ni Generation Z.
Ndio.
Kenya kule wanawaita Gen Z.
Gen Z.
Lydia ni kioo. Kitu ambacho naweza kusummarize kutoka kwa Lydia na kitu ambacho niseme kiwasaidie Gen Z wengine.
Ndio. Ndio.
Devi amezungumza kwamba namna gani uende taratibu uweze kufikia ndoto yako. Kwa Lydia kuna vitu ambavyo amevionyesha. Kwanza kuna kitu fulani ambacho Lydia kimemuia rahisi kufikia kule alikuwa anataka kufika. Kwa sababu kwanza ni kitu ambacho amegundua kitu kilichoko ndani yake mapema. Kitu ambacho kwa vijana wengi, niseme hata kwa sisi millennial wengi na wengine waliopita, wengi huwa tunachelewa kujua nini kilichoko ndani. Lydia akiwa form 5, form 6. Nimefurahi amesoma Tambaza na mimi A11 nilisoma Tambaza.
Ah, okay.
PGM. Yeah, nilisoma pia Mlimani kama ambavyo amesoma Mlimani.
Ah, okay. Schoolmate wako.
Amepita njia ambazo mimi nilipita. Kitu naweza kusema kwa Lydia imekuwa rahisi hata kusimama wakati wa changamoto kwa sababu amejua kitu chake mapema na kimemlead kwenda kusoma kulingana na kitu kilichoko ndani. Leo kuna watu wengi unaweza kukuta alisomea unesi, saizi ni mwanasiasa.
Hakika.
Unaona? Kuna mtu alisoma agriculture, saizi unamkuta yuko benki pale ni teller. Lakini Lydia amegundua kitu kilichoko ndani yake mapema, akaenda chuo akasoma kuimarisha kile ambacho kiko ndani. Kwa sababu kuwa mtu wa kusaidia watu, you have to be a communicator. Lydia ameenda kusoma Mascom. Umeona? Kwa sababu alianza kuleta yule mtu wa ndani nje mapema. Fikiria mtoto wa form 5 anapigia wakurugenzi, twende sijui Famous, sijui twende Taula, yani ni kitu ambacho amekijua mapema. Kwa vijana wetu wengi wanachelewa kujua nini kusudi lake ndani yake.
Ndio. Na sasa mtu anaweza kujua, kwa sababu sijui ni mazingira ya mjini, lakini Lydia amesoma shule ya kata. Na wengi ambao tumesoma shule ya kata ni vigumu sana kujua unataka kwenda wapi, kwenda nini, kwa sababu mazingira yale exposure yani hayakupi upeo wa yani kwanza kujijua wewe ni nani. So unakuwa unaenda shule unajua ni sisi ni mchakato wa kwenda shule, kurudi madarasa hayaeleweki, walimu wanakatisha tamaa. Yani sisi tumewahi kuwa na mwalimu darasani, yani anakatisha tamaa. So yeye anakuambia mimi nikipata mshahara wangu hata msipojifunza mkafeli hayanihusu.
Hayanihusu.
Yani mwalimu hakuhamasishi. Yani yeye mwenyewe amekata tamaa.
Sio amekata tamaa, yeye mwenyewe yuko kwenye eneo ambalo sio eneo lake.
Sio eneo lake.
Yaani unajua kuna who you are na what you are.
Ah, okay.
Sawa?
Unamaanisha nini?
Who you are ni ile karama ulio ndani yako, yani kusudi lako ndio wewe ni nani.
Ndio.
What you are ni profession yako.
Ah, okay.
Kama nilivyosema, mimi hapo ukiniuliza what am I, mimi nimesoma computer science. That is what I am, ni profession yangu.
Ndio.
Lakini kitu kilichoko ndani yangu mimi ni kuzungumza na watu, kusaidia watu, kuempower watu.
Ndio.
Hichi ndio kitu ambacho nakiona mimi ndio Ndio mtu yani yule aliyoko ndani yangu.
Yaani huyo ndio wewe.
Huyo ndio mimi. Lakini what, yani mimi ni nini? Mimi ni profession yangu ni mtu wa IT. Sasa IT inakufanya uhamasishaji wapi na wapi?
Wapi na wapi? Ni kushoto.
Ndio maana nakwambia imemuia rahisi Lydia.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekuja kujua who I am in my 30s, yani tayari nimeshaingia kazini, nimeona kwenye kueleweki na mimi nikaachaga kazi, ndio nimekuja kugundua kumbe mimi ni nani.
Okay. Kwa hiyo ndio.
Nimeandika kitabu kwa mara ya kwanza, watu wanashangaa wanatarajia kitabu cha IT, lakini kitabu ambacho ni cha uhamasishaji.
Ndio. Kwa hiyo Sara, ngoja, mtu anajuaje kusudi lake au kilichomo ndani yake bila kujalisha mazingira? Kwa sababu wapo ambao wanatufuatilia wako vijijini au wanasoma shule za kata ama wako katika mazingira ambayo wanasema wanaofanikiwa huwa ni wa kutokea familia fulani. Ndio.
Devi, Lydia ametuprove pale. Lydia amesoma shule ya kata.
Ndio. Ndio.
Lydia alichokifanya hakuchukulia poa kitu ambacho anakisikia ndani yake.
Ndio.
Sisi kwa sababu akili yetu sasa mimi naenda kuwa daktari. Ndani kabisa unasikia designing, designing, yani unaichukulia poa. Lydia umeona, sijui A level amesoma kitu gani, lakini hakuacha kufanya, yani tusichukulie poa vitu ambavyo ndani unakisikia. Unaweza kuwa ndio umesomea daktari, tuna madaktari ambao sasa hizi ni wanamuziki. Lakini ndani unasikia muziki, usichukulie poa kitu unachokisikia ndani.
Ndio.
Yani zile karama, kuna vitu fulani they come easy to you.
Unachokisikia ndani.
Kuna mtu mwingine ushoga mpira kwake, yani kama vijana wa kiume hata wa kike, kucheza mpira kwake ni rahisi, yani kwake inamuia tu rahisi, alafu anichukulia poa kwa sababu tu anasomea utangazaji. Umeona eh? Kwa hiyo cha kwanza usichukulie poa vitu ambavyo unaviona kwako vinakuja kirahisi, zile karama, vipawa, umeona eh? Yani vile vitu ambavyo unavifanya kiurahisi usivichukulie poa. Cha pili, usichukulie poa vitu unavyovipenda. Vitu unavyovipenda. Unaweza ukawa wewe ni daktari lakini ukimwangalia David pale kwenye screen unaona yani I see, yani utangazaji unaiona, yani usichukulie poa. Kwa hiyo cha muhimu sisi najua utaratibu huo hatuna. Huu utaratibu mwingi wa mentor wa nini umeletwa na ndege. Vile vitu unavyovipenda, vitu unavyovifanya kirahisi, angalia nani anavifanya vizuri zaidi, anza kumfuatilia. Ikiwezekana omba yani usaidizi kwamba na mimi nikitaka kufanya kama hiki nifanyeje? Umeona Lydia alikuwa anapigia watu simu, kina Rebecca, sijui kina Jokate. Umeona? Kwa hiyo usifungwe na jamii inayokuzunguka. Lydia amezungumza kitu kizuri sana. Tunaishi kwenye jamii inakatisha tamaa big time.
Kabisa.
Unaona?
Sawa.
Yaani wewe uko kijijini una ndoto yako nakwambia wewe ni wa hapa hapa.
Yaani na wakati mwingine vijana msikosee, usishare ndoto yako na mtu ambaye hajapitia au hajawahi kufanya hicho unachotaka kukifanya. Usishare naye hata ukatisha tamaa.
Sasa hapo ndo panakuwaga pagumu. Nadhani hapo tutaparejea baadaye katika kushare na nani, nini na nani. Tayari najua kwamba mimi ni nataka nini. Najua mimi ni nani. Lakini sasa najiwekeaje malengo? Hapo ndio panapokuwa na changamoto.
Okay. Cha kwanza kama nilivyosema, haya mambo ya kuweka malengo nini ni mambo ambayo tumii kwenye jamii yetu, sio mambo ya, sio pati ya jamii yetu, ni mambo ambayo yamekuja kupitia elimu, watu ambao wamesoma soma vitabu ndio wanatuambia mambo ya malengo. Lakini mimi natafutaga pia njia rahisi ambazo inaweza ikaendana endana na jamii yetu jinsi ilivyo. Cha kwanza, hebu angalia miaka yako. Nikizungumza miaka yako, yani kila unavyosherehekea birthday, sawa? Yani kuwe na kitu cha kujiwekea kwamba sasa hivi ndio ushafika hapa miaka 20. Kifuatacho? Unaona? Ukitumia wakati mwingine njia rahisi kwangu mimi, tumia umri kwamba nikifika miaka 25 lazima niwe nimefanya kitu fulani. Kwamba nataka nikifika miaka 30, wengi wanakuwa rahisi kusema nikifika miaka 30 niwe nimeoa. Ni rahisi sana. Alafu huku nyuma ndo anaanza mchakato.
Bila shaka kuna mtu huko anasema mbona mimi nilisema 25 lakini mbona sasa hivi nina 30.
Lakini sikiliza sasa, ndio maana nasema ukitumia miaka yako inakuwa rahisi kukukumbusha kuliko kusema 2032 nitakuwa yani jiwekee kwamba mimi nikifika umri wa miaka 30 au 20 sitaki kuendelea kukaa nyumbani, nataka niwe nimepanga kwangu. Na kupanga hapa ndo unaanza kuhesabu gharama sasa, kwamba nitahitaji kodi, nitahitaji pesa, nitahitaji hiki, nitahitaji hiki. Unaona? Ukifika miaka 18 ina click kwamba nilisema miaka 20 naondoka nyumbani. Ikifika miaka 19 unasherehekea birthday, lakini zikukumbushe ni mambo gani unataka kuyafanya ukiwa na umri gani. Si jamii kila siku yani ukifika msichana tu miaka 25, wewe mbona uolewi? Yaani kuna wakati wanaangalia miaka yako na kuna vitu wanavitarajia, lakini kijamii zaidi kuliko kimaendeleo ya uchumi na maendeleo ya kifedha ya mtu binafsi na maendeleo ya kile kitu ndoto ya mtu anayotaka kuifanya.
Sasa turejee nyuma ambapo ulisema kwamba sio kila kitu utamwambia mtu au unamwambia mtu jambo fulani kwa sababu amelipitia au hajalipitia. Na mjuaje kwamba huyu amepitia Au hajapitia. Inawezekana ni rafiki yangu, maana tunashare na marafiki kwamba bwana, mimi na idea yangu nayo hivi na hivi na hivi na hivi.
Tena umezungumza marafiki, asante, kwa sababu hapo ndio wasichana wanakofeli.
Mm. Mm.
Yaani anafikiri kwa sababu Betty ni rafiki yangu kwamba yani akivaa nyekundu na mimi nimevaa nyekundu, basi na hapa nako au na malengo au na nini ndoto tufanane.
Mhm. Mm. Mhm.
Hiyo ni kitu ambayo wasichana wengi wanafeli. Unaona?
Kufanana na mnahitaji mabesti, shosti.
Yaani sio shosti besti.
Mm.
Yaani mnaweza mkawa mashosti socially.
Mhm.
Lakini ukianza kuonyesha nia ya kwamba nataka kupiga hatua fulani, nikwambie ukweli binti, huyo huyo rafiki yako wa karibu ndio atakuwa wa kwanza kukubomoa. Yaani tunakuwa marafiki kwa sababu tuko hapa pia.
Mm.
Tuko level moja. Ukianza kuonyesha unataka kuwa juu yangu, yani unafikiri kikubwa kuliko mimi, pale unikwambie ukweli kabisa, anaweza akakusupport kwa mdomo, lakini sio from the heart.
Mm.
Kitu unachozungumza, una jambo lako, unasikia kabisa mimi kuna kitu napenda.
Mm.
Angalia nani amefanya vizuri. Jamani, siku hizi tuna mitandao, nyinyi hamko kwenye pre-Google kama sisi zamani tulikuwa tumeishi kabla ya Google.
Mm.
Umeona? Nyinyi mliokuja post Google, mna value add. Ukiingia tu kwenye internet ukaandika labda designing, interior designing, atakuja Betty, atakuja David, atakuja mwingine, utawaona, afu utaangalia yupi nianze kumfuatilia, afu yupi nianze kumDM anisaidie.
Mhm.
Unakumbuka David, siku moja nilishare wakati nataka kufanya public speaking.
Mm.
Niliangalia mtandaoni nikakuta kuna kina Luvanda, kuna kina Mwang'amba, nikajaribu kumfuata Luvanda inbox.
Mm.
Nimsumbua sumbua mpaka kuna siku moja akajibu, akanisaidia, akawa mentor wangu. Lakini sio kwamba ni mtu ambaye nilikuwa kwenye level ya kuwapata kina Luvanda. Mimi nilikuwa Mtanzania wa kawaida tu. Umeona? Mtu ambaye nikianza kukuambia Betty kuhusu Luvanda, sema wewe Luvanda utampataje mtu mkubwa kama yule? Mimi niliamua kwenda kimwenyewe mwenyewe kwenye mitandao ya jamii nikampata.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwatie moyo vijana, kwanza ndoto yako ukiona ni kitu ambacho ni kikubwa, ni hata shoga yako hajawahi kukizungumza, usishare. Yaani ili uendeleze urafiki, ili usibomoe urafiki kama unataka kuendelea kuwa marafiki. Kwa sababu siku zote kuna changamoto. Yaani tukiwa wote kwenye level moja, ukitaka kupanda juu, na tuna misemo yetu mingine kidogo haiko vizuri, wanasema aliye juu msubiri wapi?
Msubiri chini.
Ndio ile Lydia amesema wewe tunakupa miaka miwili tu utoboi. Hiyo ni kama aliye juu msubiri wapi? Msubiri chini. Kwa hiyo sio lazima vitu unavyotaka kufanya vikubwa ushirikishe peers.
Mm.
Angalia watu ambao wako juu. Na ndio maana mara nyingine anasema ni vizuri vijana wa miaka ya 20, tafuta rafiki wa miaka ya 40 akusaidie. Yaani ukiwa hata na mmoja atakusaidia.
Sawa. Sarah, labda kwa experience yako hasa umekuwa ukizungumza na vijana, nini hasa ambacho nadhani sisi vijana tunatakiwa tuboreshe ili kuweza kufikia sasa pale ambapo tunatamani?
Okay, cha kwanza nizungumze jamani, hakuna overnight success.
Kwamba leo umelala umeamka, kesho asubuhi.
Kwa hiyo ni mchakato.
Ni mchakato, Lydia amezungumza.
Mm.
Pupa, pupa, vijana wengi tuna pupa au mna pupa.
Tuna speed.
Mm.
Umeona eh? Hakuna overnight success. Lakini cha pili, kuna kitu Lydia amezungumza pale kwamba alivyoenda kwa Rebecca Gyumi akalia, akajieleza. Rebecca akamwambia andika unachoniambia.
Mm.
Kama utakuwa ulimsikiza vizuri.
Mhm.
Vijana wengi Gen Z wana vision kubwa. Changamoto yao ni kuandika.
Mm.
Hawaandiki. Mara nyingine mimi nawaambia watoto wangu, kwenye maisha kuna kuvurugwa. Kuna siku utavurugwa, utasema ah, mimi sinayo hapa, iko hapa.
Mm.
Utavurugwa hapa, unashangaa kama kuna mtu kabonyeza delete, unasahau kila kitu.
Ehe.
Unaona eh?
Ehe.
Sasa kwa sababu hawajapitia ile kuvurugwa na maisha, kuvurugwa na watu wa karibu, na hizo zote ni changamoto za kukushape, kukuchonga kuwa yule mtu anayetakiwa kuwa, kwa sababu ndoto, kuifikia ndoto yoyote kuna gharama. Kuna gharama ya kulipa. Na gharama mojawapo ni wewe kubadilika ili utoshe, ufiti kuisimamia ile ndoto.
Mm. Mm.
Umeona eh? Yaani kwanza internal capacity, kujiboresha, Lydia amezungumza. Lazima uwe na uwezo. Kwa hiyo kama hauna uwezo itakuwa ngumu wewe. Yani hivi leo tukurupue tu sana, ngoja umweke kwenye kiti cha Samia pale.
Mm.
Unafikiri tutafika wapi?
Hatuendi kokote.
Hakuna internal capacity, haipo. Kwa hiyo hata ndoto nayo inataka ujengewe uwezo. Kwa hiyo ndio maana kwa tumia changamoto zinakuja ili kukushape ufikie yule mtu ambaye kwamba ifike mahali wewe uwe na uwezo sasa wa kunyanyua wengine.
Mm.
Utawanyanyuaje wengine wakati wewe mwenyewe bado umekaa?
Ndio.
So, katika umezungumzia hapo swala la mchakato na Lydia tunaona anagusia swala la ujasiri, japo hajalisema, lakini katika maelezo yake unaona picha ya ujasiri. Wewe yani mabinti wadogo wa kidato cha tano mnaenda ofisi ya TAWLA, Tanzania Women Lawyers Association sijui.
Ndio.
Mnaenda kwenye ofisi ya mawakili, mwanafunzi wa kidato cha tano, yani nyie huo ujasiri mnautoa wapi? Kwa sababu nikiwawaza wanafunzi nao wajua kidato cha tano, yani ujasiri walionao ni kubisha na kununua ice cream. Kubisha kwenye dirisha, ice cream zipo, hazipo, wanaondoka.
Hicho ndo wanachokijua.
Sasa unagonga kwenye mlango wa taasisi ya hao TAWLA na vitu kama hivyo. Ujasiri katika mchakato unahitajika kwa namna gani na unaweza ukaujenga vipi kama hauna ila ndoto unayo?
Of course ujasiri niseme kwanza ni kitu cha msingi.
Ndio.
Kwa sababu kama Lydia alivyosema kuna kukatishwa tamaa. Kwa kama kuna kukatishwa tamaa, usipokuwa jasiri hautatoboa.
Ndio.
Na wengi ndoto zao nafikiri zimebaki tu kama kwenye maandishi au zimebaki tu hadithi. Unaona? Kwa Lydia ana ujasiri asili. Yaani ana natural confidence. Kitu ambacho nimekiona kwake. Alafu ni nadhani inawezekana pia malezi yamechangia yale, labda huenda katika kukua kwake acha, stop, don't zilikuwa sio nyingi. Kina mama, acha, mtoto anataka kufanya hiki, acha, anataka kufanya hiki. Yaani acha zikiwa nyingi inashusha ujasiri wa mtoto. Unaona? Lakini kikubwa ninachoweza kusema, ujasiri ni kitu ambacho pia unaweza uka train. Yaani kama ambavyo asubuhi nimefika hapa nimekuta kulikuwa na mazoezi yanaendelea. Kama ambavyo unaweza uka build muscles za mwili, unaweza uka build muscles za emotions, kwa sababu ujasiri is emotional part. Sawa? Ni hisia, ni swala la hisia. Unaona? Kwa hiyo angalia mtu ambaye unamuona ujasiri wake unaupenda, lakini ji challenge kwenye vitu vidogo vidogo. Sawa? Kwanza ili kujijengea uwezo wa ujasiri. Vitu hatua ndogo ndogo. Na ndoto huwezi kusema tu unaanza hapa umeshafika. Ndoto lazima ina hatua. Hebu anza zile hatua ndogo ndogo kwanza. Kwamba nijaribu kumpigia David nimuombe kipindi. Si naona namba yake Instagram pale. Hebu jaribu bonyeza pale, akipokea cha kuongea kitakuja hapo hapo. Umeona? So hiyo fanya vitu vidogo vidogo, hatua zile ndogo ndogo za kupeleka kwenye ndoto yako itakujengea ujasiri.
Sawa. Kushiriki katika warsha mbalimbali au kutafuta fursa za tuseme mafunzo kunaweza kuniongezea mimi ujasiri wa kutafuta maisha na kuwa bora, ama maana tunaona training ziko nyingi sana. Mtu anaweza akashiriki lakini akatoka pale hamna kitu.
Ndio.
Akaona kwamba mbona nimeshiriki lakini sijapata chochote. Tunapata kusikia kwamba ukishiriki katika mafunzo fulani utapata kitu fulani. Ukifanya hivi utafaidika na hiki. Hapo unasemaje?
Kitu tunaweza kusema warsha, matamasha, sijui mafunzo, wengi huwa inawa motivate. Unajua kuna kuwa motivated na kuna kuwa inspired.
Kuhamasika.
Sawa? Kuhamasika. Kuna kuhamasika kwa muda, kwa kipindi, sawa? Alafu kuna kuhamasika ambako ni endelevu. Sawa? Sasa watu wengi huwa tuna hamasa za muda. Yaani ile kuwa motivated, akishaenda pale kwenye tamasha, sijui kwenye whatever training, unaona? Anasema yani naenda kufanya.
Yaani nguvu ya pale pale yani.
Nguvu ile pale pale ile, unaona? Lakini changamoto inakuja kwenye consistency. Alizungumza Lydia pale.
Kuendelea nayo.
Uendelevu, kufanya kitu kiwe endelevu. Unaona? Training zinasaidia, lakini mimi kitu kikubwa nachokipenda kwenye training au ambacho naona kinasaidia zaidi ni kusikia wengine, yani hasa watu ambao wamefanikiwa. Share your stories. Mimi huwa stories za watu ambao wameanza sifuri wakapita kama Lydia vile ndio huwa zinanifanya niendelee. Unaona kwamba kama Lydia kumbe alikuwa naye shule ya kata, leo hii ni mkurugenzi. Kumbe hata mimi shule ya kata naweza. Stories, yani success stories zinasaidia sana kupata ujasiri endelevu.
Sawa.
Okay.
Tupate kusoma jumbe za muda wetu ambapo ameweza kutumia hapa. Mlacha Hassan Mlacha wa Kaloleni Moshi anasema Kwenye haya maisha tunayoishi ni vigumu. Wewe umeanza taratibu kuelekea kuishi ndoto zetu. Wewe hujioni, wanakuona wale ambao wanakuona. Mafanikio unayoelekea kwa kweli. Pongezi kwa Lydia kwa mafanikio ulionayo. Mungu akulinde. Amen. Odax anasema kila mtu ana ndoto yake, hivyo kinachotakiwa ni kujituma katika kazi, kuwa mbunifu kila kukicha. Nafikiri utapiga hatua. Na watakia Jumapili njema. Asante sana. Huyu ni Bakari Diamkwamba anasema ili mtu aweze kufikia ndoto yake katika maisha ni lazima aiishi ndoto hiyo kwa kuanza kupanga mikakati madhubuti itakayosaidia kufikia ndoto hiyo. Ili mtu aweze kufikia malengo aliyojiwekea katika maisha ni lazima ajitume sana kwa kuwa mstahimilivu kwa changamoto zote zinazoweza kupelekea kutofikia ndoto na malengo aliyojiwekea. Tatu za mwisho, Hassan Abdallah Hassan wa mjini Moshi anasema pongezi kwa huyo msichana, alianza safari ya kuelekea kuishi ndoto yake akiwa na wengine wengi, lakini kwa sababu alimwamini Mungu na aliamini alichokiamini, leo hii anaendesha taasisi kubwa inayoaminiwa na wengi. Pongezi kwako Lydia, utaenda mbali mno kwenye mafanikio makubwa. Asante sana. Asante pia. Hello Weekend anasema ni vyema kuishi katika ndoto yako na wakaribisha pia kwa okay, asante sana. Asante sana. Huyu ni Pius Mwasalamba anasema jamani, kiukweli tunaishi nje ya ndoto zetu, kwani kufikia ndoto kuna changamoto nyingi sana. Hapo kwenye kufikia ndoto sasa.
Kuna changamoto nyingi sana. Pengine unaweza ukathubutu kusema, sio kama iko sahihi ama haiko sahihi. Pengine kutotimiza ndoto ni dhambi. Kwa sababu gani? Yaani inaweza ikawa ni dhambi kwa sababu gani?
Ndio.
Nawaza Lydia anasema kwamba wamefikia wanawake ama mabinti 15,000. Kama asingetimiza ndoto yake ama angekata tamaa, mustakabali wa watu 15,000 mbele ya Mwenyezi Mungu angejibu nini? Ndio maana nawaza kwamba pengine inaweza ikawa kutotimiza ndoto ni kumkosea Mwenyezi Mungu.
Inaweza ikawa dhambi.
Sijui kama inaweza ikawa ni sahihi, lakini wasichana 15,000 mustakabali wao ingekuwa ni vipi? Tuangalie swala la uamuzi katika maamuzi si magumu kwenye kutimiza ndoto. Anaamua kuacha kazi. Nani anataka kuacha kazi?
Na hapo kuna probability kwamba unawezekana ukafanikiwa au ukaanguka na ukachekwa na jamii. Hiyo nayo ni hofu kubwa sana ambayo
Na alifunga, ilibidi jamani vijana, hebu kwanza tu stop. Yaani maamuzi yanakuwaje katika kufikia ndoto? Si ni maamuzi magumu ama ni inakuwaje? Swala la maamuzi, kipengele cha kufanya maamuzi.
Okay, Lydia amezungumza pale, lakini ameizungumza kama tahadhari kwamba jamani, msiache kazi kama mimi nilivyoacha, kwa sababu niliacha bila mpango. Unajua, kama nilivyosema, ndoto, yani ndoto huwa ina kama ina moto ndani, yani it's a fire.
Ndiyo.
Kwa hiyo Lydia alikuwa on fire wakati anaamua kuacha kazi. Yani kuhesabu gharama kwake haikuwepo. Na kitu ambacho naona Lydia kilimkuta kama changamoto ni kwa sababu hakuwa na mentor wa kumshika mkono.
Okay.
Kwa sababu kama angekuwa na mentor, kuanzisha NGO 2020 ilikuwa sio swala la kujaribu wala kutia mguu, kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa COVID.
Ndiyo. COVID kabisa.
Donors wengi wali withdraw, NGO zenyewe zilizokuwepo tu tayari ziliyumba.
Ndiyo.
Kwa hiyo alianza wakati ambao
Okay.
angekuwa na mtu wa kumshika mkono au kumlead, angemwambia this is not the right time.
Kwa hiyo jambo sahihi ila wakati sio sahihi.
Wakati haukuwa sahihi.
Yeah, okay.
Lakini mwisho wa siku umemtengeneza Lydia tunayemuona leo, kwa sababu Lydia yule ambaye alianzisha NGO na Lydia aliyekuwa analia anafunga, sawa, na Lydia baada ya kulia ni Lydia watatu tofauti.
Okay.
Umeona eh? Huyu huku alikuwa on fire bila kuhesabu gharama. Alipoingia kwenye mchakato, mchakato ukamwambia kwamba bwana, hatuendagi kwa mbio mbio, ni kuna gharama ya kulipa.
Okay. Always mchakato ni halisi, hauna unafiki.
Mchakato ni halisi, mchakato hauna unafiki.
Yaani wenyewe unakupa tu clear data.
Lakini uzuri wa mchakato huwa unakutengeneza sasa.
Okay.
Lydia wa leo hata ukiifunga NGO yake leo ukamwambia labda kwa sababu ya hiki na hiki na hiki tunafunga, anaanza ingine bila shilingi 10 na anatoboa. Kwa sababu tayari ameshapita, anajua hapa nikanyage wapi, hapa niruke, hapa nifanye hivi.
Okay.
Hata kutana na ugumu kama ambao alikutana nao mpaka anawaambia watu jamani nafunga, akaenda kwa dada yake Rebecca, kaanza kulia. Unaona? Kwa hiyo mchakato unatutengeneza.
Ndio.
Unatutengeneza.
Ndio.
Sawa.
Yeah.
Sara, kwa kumalizia sasa,
Ndio.
lipi ambalo unamwambia kijana ambaye yuko nyumbani anapambana kuzifikia ndoto zake, lakini kila akiamka anasema mbona kama jana ndo mambo yalikuwa mazuri, leo mambo magumu zaidi?
Okay, kitu ambacho niwaambie watoto wangu wa Gen Z au vijana kwamba maisha yana mchakato. Maisha yana mchakato. Kwa hiyo jipe muda. Usitake vitu vitokee kwa pupa. Usitake vitu vitokee kwa pupa, lakini jifunze pia kwa ambao wameshafanya, wameshafanikiwa kwa hicho unachotaka ufanikiwe kwacho, hasa kwenye historia zao. Soma historia zao, sikiliza historia zao, itakupa moyo wa kujua kwamba kumbe nilijipa miaka 5, hii huyu hapa alitumia miaka 7. Sio lazima na wewe uende zaidi ya miaka 7. Ili kwamba ikitokea ndani ya miaka 3 umetoboa, it's fine, lakini jipe muda. Yaani hapa kwenye muda ndio vijana ambako kuna changamoto. Yeah.
Tuwe wa kweli na mambo yetu.
Yes, tuwe wa kweli.
Asante sana, asante sana Sara Ngonyani, mtaalamu wetu, mshauri mwelekezi wa stadi za maisha, kwa kimombo life coach. Na kama tulivyokuwa naye hapa tukiangalia safari ya Lydia Charles Moyo, mkurugenzi wa Her Initiative, na tumeona tuzo kadhaa ulimwenguni kubwa tayari amezipata, lakini na hii ni kutokana na ujasiri na kusimamia ndoto yake. Na wewe unayetufuatilia huko, kama ni mzazi, mlezi ama wewe mwenyewe, bado hujachelewa. Ni swala tu la kuweka mipango na kitu kukaa sawa, au vipi Beti? Ndoto yako ile ya kiwanda cha
Sawa kabisa. Hakika itatimia.
itatimia. Asante sana. Mimi ni David Wakarungi.
Na mimi ni Betty Omara.
Asante sana kwa kuwa nasi, kwa kuangalia safari Panda Shuka Chungu na Tamu. Endelea kufuatilia UTV. Hii ni Hello Weekend.